Tumeshiriki kwenye mambo mbalimbali ya kuweza kutoa elimu ya fedha, maana Yanga haiwezi kuwa imara kama wapenzi na wanachama hawaichangii, hawashiriki, hawajitokezi. Kwa hiyo tunapenda kuchukua fursa hii kumpongeza rais wetu wa Yanga kwa mafanikio ambayo tumepata. Sisi ni mabingwa wa makombe, na leo nimefarajia kukamata ile kombe ile. Kwa kweli nimekuwa niliona kwenye picha, lakini leo afadhali na mimi nitatunza picha moja ya hilo kombe kwa siku hiyo. Tumeweza kujenga call center pale kwenye kituo cha kansa, kuwasaidia sana wagonjwa wa kansa ili waweze kupiga simu, kupanga appointment bila kusafiri mwendo mrefu. Lakini jambo lingine zuri, kupitia marathon tumesaidia sana akina mama wajawazito ambao wanapata changamoto pale CCBRT. Tumeshiriki sana mwaka jana, lakini mwaka huu tutafanya upande wa kina mama pale CCBRT, tutaingia kwa upande wa watoto wenye matatizo ya moyo, lakini kubwa zaidi tutajenga vile vile kituo cha afya ya mama na mtoto pale Zanzibar. Kwa hiyo haya yote ambayo tunataka kuyafanya yanagusa jamii, yanagusa wanayanga wajao ambao afya zao inabidi ziwe muhimu. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunasema tarehe 13 tungependa mjitokeze kwa wingi. Huwezi vile vile kuwa bingwa wa kijani ukaacha hizi nembo mbili, na jambo la kila nembo hili ni la mwana Yanga. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwa wale ambao ni wana Yanga wote watajisajili kwa ajili ya marathon hapa hapa Dar es Salaam. Lakini jambo lingine kubwa, hivi karibuni mmeona mahusiano yetu na Yanga ambayo yamekuwa makubwa zaidi, kuhakikisha kila mwanachama wa Yanga anapata kadi yake maalum. Na leo nimefurahia kupata yuko mwanachama wetu hapa, mwanamuziki maarufu sana hapa. Umeiona hiyo kadi? Na hii bwana Jux inatengeneza sababu amejiunga na chama leo, atapata kadi yake maarufu. Lakini hata mimi nimepewa kadi yangu ya wanachama. Kwa hiyo niseme jambo kubwa zaidi, ili timu ya Yanga iwe imara, kama wewe ni mwanachama, jitahidi uwe mwanachama hai, uchangie maendeleo ya klabu, na kwa kufanya hivyo utapitia zaidi kwenye huduma zetu za kibenki za sim banking, branch zetu zote nchini, utaweza kupata kadi zenu. Kiongozi ameniambia kwamba hii wiki ni wiki ya mwananchi, lakini uzuri kabisa wiki hii ni ya mwananchi pamoja na CRDB kama mdau mkubwa katika wiki hii tunaposherehekea na kujiandaa kwenye msimu ujao. Najua majembe yetu ya mwaka jana mmeona, na mwaka huu majembe yatakuwa ya nguvu. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba hii wiki itakuwa ni wiki ambayo ya amsha amsha kwa maana ya wanayanga, lakini kutia hamasa wachezaji wetu wanapojiandaa kwa msimu ujao. Na sisi benki ya CRDB tutakuwepo, tutahakikisha tunakuwa karibu na kila mwanayanga, na nitashangaa kama utakuwa mwanayanga ambao una benki ya akaunti ya CRDB. Kwa hiyo nawashauri sana wanayanga, hebu anza kuwa na akaunti benki ya kwako binafsi, ya familia yako na mtoto, ili wote waweze kuwa wana CRDB na wanayanga sahihi.
Kuna mambo mawili wananchi. La kwanza ni kujisajili kwenye marathon ya CRDB. Hilo nafikiri tumepewa maelekezo, kuna website ya CRDB marathon. Tarehe 22 kuna kilele cha wiki ya mwananchi, na hawa CRDB, hawa mabingwa wa kijani ndio wadhamini wa wiki ya mwananchi. Hiyo imeenda, hiyo imeenda. Tukutane tarehe 22 Benjamin Mkapa, tukiona mabingwa wa kihistoria wa klabu hii, lakini pia mabingwa mara 29, lakini kuiona timu yenu mpya ambayo imetengeneza historia katika nchi hii. Na mwaka huu tena tunaenda kuitengeneza historia nyingine. Tukutane tarehe 22 kwenye wiki ya mwananchi.